Kala Jeremiah miongoni mwa wasanii wa muda mrefu. Hongera sana, umemaintain hii.
Aisee, nashukuru Mungu aisee.
Oh, yeah.
Nashukuru sana Mungu. Ni Mungu.
Sio kazi rahisi.
Sio kazi rahisi mzee. Tulioanza nao wengi sasa hivi hatuwaoni, waliobaki ni wachache kuliko walioondoka.
Okay.
Muda mrefu imekuwa kitambo.
Tena kuna historia kwamba wasanii wanaotokea Bongo Star Search kuendelea kumaintain na kwa kuna kipengele kidogo.
Na hiyo ni kweli, lakini sasa sisi tumekuwa kama mfano kwamba inawezekana.
Oh, yeah.
Kwa hiyo mwingine akitoka huko anaweza akaweza akiamua.
Okay. Nilivyokuona kwenye tukio la mtoko wa PASAKA nimeikumbuka ngoma yako ya PASAKA. Nikasema Kala Jeremiah, hii ngoma ya PASAKA sijawahi kuikutana nayo popote, sio mtandaoni, sio mtaani, tofauti na watu ambao wana copy ya album. Hii ngoma ilienda wapi?
Hii ngoma tulivyoacha kutoa album na yenyewe ndio hapo mwisho wake wa kuisikiliza. Kwa hiyo mtu pekee ambaye anaweza kaisikiliza ni mtu ambaye ana album ya PASAKA. Na ndo album pekee ambayo nimewahi mimi kutoa toka nimeanza muziki. Nilitoa mwaka 2012 mwishoni, sijawahi kutoa tena album. Kwa hiyo hakuna namna yoyote unaweza kusikia wimbo wa PASAKA kama hauna album. Nasumbuliwa sana, DM yangu imejaa wimbo wa PASAKA, wimbo wa PASAKA. Jamani, wimbo wa PASAKA, wimbo wa PASAKA hauwezi kuusikia mpaka tutakapoamua tena kuuza albamu ya PASAKA.
Mimi mwenyewe nakusumbua.
Lakini mwaka huu nawaahidi watu wataisikia. Tena sio kuisikia tu, watasikia na kuona video.
Okay, kwa nini unasema mwaka huu? Ina maana kuna vitu ulikuwa unavifuatilia vimekamilika?
Ya, unajua mwaka huu ni kwanza nina mpango wa kutoa album nyingine. Kwa hiyo kabla sijatoa album nyingine nataka nimalizane na album ya kwanza. Nisije nikatoa album afu nikaanza kurudi tena nyuma. Kwamba hii album bado inanidai kwa sababu bado watu wanatamani kuisikiliza. Kwa hiyo tunatafuta utaratibu mzuri wa kuwarudishia watu hii album kwanza. Tukishawarudishia album ya PASAKA, alafu sasa ndo tutoe hii album mpya.
Okay.
Yeah.
Unadhani pengine nini ambacho watu wanakipenda zaidi kwenye wimbo wa PASAKA? Maana unasema DM imejaa watu wanauulizia wimbo huo.
Ninadhani ile story, unajua ile wimbo una dakika 4, lakini ukiusikiliza unakuwa umetazama movie ya masaa mawili. Yaani movie kabisa, complete movie ya masaa mawili unaitazama kwa kusikiliza. Yaani unaitazama kwa masikio na unaitazama kwa dakika 4. So ninadhani huo ubunifu uliotumika, kwanza dunia nzima hakuna msanii alishawahi kutengeneza movie ya wimbo.
Oh, yeah.
Ni mimi peke yangu. Kwa hiyo nadhani ubunifu uliotumika, ninadhani labda ndio unawafanya watu waone kwamba ni kitu ambacho ni cha tofauti, na mimi mwenyewe naamini ni kitu cha tofauti.
Unakumbuka uandishi ule, maana ni muda mrefu kidogo.
Ule ni uandishi ambao unaamua tu kwamba sasa ninaandika na lazima uwe mwandishi wa script za movie. Lazima uwe mtu wa story ya movie. Mimi unajua ni mwandishi mzuri sana wa script za movie. Na nina script nyingi sana ambazo nishaziandika tayari. Kwa hiyo ilianzia kwenye movie, script kabisa ya movie kabisa ambayo movie nzima yani ipo kabisa, movie yake ipo nzima. Ambapo sasa movie yenyewe itakuwa na masaa mawili. Kwa hiyo ni baada ya kuwa nimeandika ile script nikaamua sasa kuitohoa kuileta kwenye